Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu katika suala zima la kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate kufanikiwa katika maisha yetu haya ya dunia ambayo ni maisha mafupi kabisa, na vile vile tupate kufanikiwa katika maisha ya baadaye, maisha ya akhira. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala katupa fursa ya kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini mwezi ndiyo unaondoka. Nini tumefanya? Bali linsanu ala nafsihi basira. Ndugu zangu Waislamu, fursa bado ipo. Makumi matukufu tayari yanajitayarisha kuanza. Nini ndugu yangu Muislamu, umejiandaa na makumi haya? Makumi ambayo ndani yake muna usiku wenye cheo. Masiku haya ndani yake muna usiku wenye cheo, usiku ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa bishara, anasema man qama laylatal qadri, atakayesimama usiku wenye cheo, usiku wa laylatul qadri, imanan, akawa na imani thabiti ya kumwamini Mola wake, akawa na imani thabiti kwamba hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala kaliweka ni kweli kabisa, wahtisaban, na akatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo anazawadiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kupata msamaha. Mtume anasema ghufira lahu, mtu huyo husamehewa ma taqaddama min dhanbihi, katika yale madhambi ambayo ameyatanguliza Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia kwa sababu ya kuudiriki usiku wenye cheo. Ndugu yangu Muislamu, umejiandaa vipi? Ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kwamba tuutafute huu usiku kwa sababu anajua fadhila zake, anafahamu cheo chake. Anasema taharrau, utafuteni laylatul qadri, usiku wenye cheo, fil witri, katika witri, yani 21, 23, 25, 27, 29, min al-ashri al-awakhir min Ramadan, katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muutafute huu usiku wenye cheo kwa kufanya ibada mbalimbali. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa masiku haya anayahuisha halali, anajitahidi kadri ya uwezo wake ili aidiriki Lailatul Qadri. Mtume ambaye hana madhambi, amesamehewa makosa yake. Je, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tumejiandaa vipi kuupata usiku huu? Watu ambao tumejaa madhambi, tunataka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hemu tujiandaeni kupambana na haya masiku, kupambana na usingizi wetu, kujitahidi sana ili na sisi tuwe miongoni mwa wale ambao wameudiriki usiku wenye cheo katika Ramadhani ya mwaka huu. Ni jambo ambalo linawezekana. Mtu anapoonesha jitihada yake kwa Allah, Allah humsaidia. Ndugu yangu Muislamu, fursa ni hiyo, itumie. Fursa ni hiyo, itumie kabla haijaondoka. Kabla haijaondoka. Wenzetu wako wapi? Allah subhanahu wa ta'ala hakuwafanikisha kuwafikisha katika Ramadhani hii. Mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala katupa fursa. Hemu ndugu yangu Muislamu, jitahidi kadiri ya uwezo wako, acha usingizi wako, mwelekee Mola wako, mlilie Mola wako, fungua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ukisome wakati wa usiku, omba dua, omba msamaha katika masiku haya ili upate kufanikiwa katika maisha yako Haya mafupi ya dunia na maisha yako, maisha ya akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.